Bwana Onesimus Kipchumba Murkomen, County Government of Bomet leaders, all security agencies, comrades available, good afternoon. My name is Kimaiyo Koskei Matthew, aka Kasongo. So kabla niendelee, nataka kupatia nafasi or to recognize my cabinet because if I fail leo hii tunaweza kuwa na impeachment motion. So nataka tu wasimame at least wa wave. So please you can stand. You can wave. Thank you so much. So that is my able team. So all these leaders who have spoken before me, Bwana CS, wamekuwa wakisema welcome to Bomet. Mimi nasema welcome to Bomet University College. So with me here, I have only four issues and I won't take your time. Number one is the issue of poor street security lighting. Around our campus, we lack security lights. In our offices, we always receive various cases of harassment and theft. So we plead through your office, please install us security lights. Number two, in our campus, it has been branded badly. On our left, we have a sewage. On our right, we have a dumping site. And these places become hiding places for criminals and thugs. So please, see a way that you can take away that sewage from there and also that dumping site. We will be very happy, Bwana CS. Number three, and this is very serious. On our way to the other side of Chepiriri, we have a serious bridge which is made of mbao. A serious bridge whereby unapatana na criminals wanakufukuza, unaingia ndani ya maji. I think that is very bad. Hiyo bridge inafaa kung'olewa na muone venye mnaweza fanya namna. Last but not the least, sisi kama comrades huwa tunasema mgeni njoo mwenyeji apone. Bwana CS, niko tu na neno moja na naamini ya kwamba roho ya comrades itatulia. Wewe tusalamie tu kidogo, hata ukiwachia hao comrades rent ya mwezi moja mambo haitakuwa mbaya. Thank you so much.
Thank you, Mr. President. Wale wanatubeba boda, dakika moja tu. Dakika moja.
Asante sana CS. Ninaomba nisalamie nyinyi, habari zenu. Wacha niongee hii lugha ya Kiswahili kwa sababu hii Kiingereza ni ngumu. CS, ninaomba kitu moja, ninaomba umetusaidia kwa security watu wa boda. Watu wa boda wamesaidia sisi, security team ametusaidia, so tunasema shukrani sana. Mara ya pili, kuna mambo ya barabara. Wakati ulikuwa kwa barabara ukatusaidia tutengeneze barabara ile ya koko kando, atukongwe asikufe kwa njiani, tutafute riziki. So tunasema shukrani. Ya tatu, kuna ile offices ya serikali, wale wa mlemavu wale tuliongea nao. Kuna ofisi ingine ukipata hakuna hii kama hii, kuna ile steps. So ukikomboa ile ofisi yenu, weka ile njia ya kupita wale wa walemavu wale anatembea na hiyo crutches, hiyo kitu inaitwa nini ya kuvuruta, akomboe hizo kwa sababu, yeah? Wapate hiyo, wapate huduma sawa hata hao, kwa sababu ukienda huduma ya Kericho unapanda ghorofa, unaenda na stairs, lakini yule mlemavu akitaka kutafuta huduma hakuna njia ya kupata, unabeba na mkono. So fanya hivyo, tunaomba, si kusema kufanya hivyo. Kitu ingine ya mwisho, kuna mtu ambaye amesomesha mtoto kutoka chini, yule anabeba kuni, anabeba maji, lakini hajapata nini? Hajapata kazi. Hii kazi ya recruitment iko mzuri sana, unaona maofisa ikikaa hivi iko sawa, lakini hao wako chini kabisa, wasaidia hao wale. Kuna kama kuna siku ingine, wacha nipee story moja, kwa sababu recruitment kuna kitu ambayo iko ndani.
Nilibeba kijana ingine anakimbia kabisa.
Tunyamaze tu, excuse me, tunyamaze tusikize.
Kuna kijana.
Alafu oh, just hold on. Alafu mtu asikuje stage kama hujaitwa.
Sawa.
So lakini tunyamaze tusikize. Unaona huyu bwana is making a very important point. Proceed.
So hii mambo ya recruitment ni ulikuwa unafanya nafasi kupeana MP, kupea governor, lakini kuna governor ambao wamefanya ama MP ama senator ama women rep, ulipea nafasi moja moja, labda alisaidia vulnerable families, so ilifanya kitu mzuri. Lakini kuna kitu kingine imefanyika. Kuna mtu ambao ukienda kiwanja anakimbia kabisa, lakini mwisho hakuna kitu, so narudi nyumbani. So fanya jambo, angalia hapo. Kama ni chiefs anaangalia huko, aende kiwanja. Kama akiona mtu ametangulia kukimbia, aandike hiyo mara ya kwanza, itakuwa mzuri. Kuna kitu kingine ninapendelea kusema, kwa sababu kuna wale ambao sasa ile disability, wale anatembea, akikuja kwa kiwanja, kuna story ingine ilifanyika Longisa. Maofisa alifanya mzuri, ninasema asante. Aliona mama anakuja na mguu hivi na mtoto, akaandika hiyo ya kwanza. So nilisema asante. Thank you.
Thank you. Kwa mwisho point.
Because of time, I'm Bernard Cheruiyot, Shushena Bomet. I was a burning issue. Your Excellency Murkomen, you have been with us in many forums. Barabara, tukaona empowerment. But here I am a burning issue. I am from Bomet Central. My MP is Kilel. Excellency Governor Barchok is my governor. We have two young men from Chepalungu. We don't know where they are now. That is a security issue. Kindly. That is why I was there. I was there. But kuna kitu iliingia kwa roho yangu. Fuatilia hiyo kitu, kama wameaga, mletee familia mwili wazike. Kitu ya pili, we have issue of development in our school. Kaplong. We have St. Mary's. We have one watchman at Bomet East, Bwana Onwet. Fuatilia hiyo shida. Mimi nashona viatu hapa Bomet. Tuko na challenge na wine and spirit. Security officers, do something. Hiyo mambo ya kidogo kidogo rekebisha juu. Ukikuta hasa National Bank kuna mahali watu wanakunywa wakikochoa. Please kindly, county government, kama mnapeana lesson juu mnataka taxes, hiyo kitu ikome. Nikimalizia, kuna issue ya Masese Forest. Kuna jamaa alikuwa anafanya carpentry, aliuliwa na gari likapotea. Kuna gari mbili iliibiwa hapa Rhinos, hatujaona. Kuna gari ya Makerere iliibiwa siku ingine wakati alitoka Christmas, hatujaona. Security team, do something. I'm a Shujaina from Bomet. Burning issue. Hiyo daraja Barchok, watu wa university wameongea. Nilikuambia siku ingine, ukasema utatekeleza. Kabla hao watu wafanye ile kitu. Na kuna MCA Chemurgende, hiyo daraja. Unajua watu wa Chebirir wanafaitika juu wamejenga manyumba ng'ambo ile. Sasa tunataka hiyo daraja ijenge haraka iwezekanavyo. Kuna pesa ya county emergency, muweke hata kama ni culvert. Juu hao watoto wametuletea kazi. Mimi nasionea viatu mpaka saa 4 usiku. Wanakunywa maziwa, wanakula mboga, wananunua chakula. Hiyo ni faida kwa Bomet, lakini mkileta hizo vitu mbaya mbaya ndogo, hasa ma street light. Kama kuna pesa department ya trade, muweke street light town ing'are, pothole zipotee, na hiyo wezi wote watoroke Bomet. Asanteni sana.